Mwanafamilia wa Mega Mpole, bonyeza alama nyekundu iliyo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe na alama ya kengele inayotokea kwa hapo mbele ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu nyingi, bila kusahau kulike, kucomment na kushare.
Hebana, mambo vipi watu wangu, hali gani? Ni imani yangu kwamba uko poa poa kabisa na mipango mingine inaenda fresh kabisa. Na kama vile vile mambo yako yako sawa, tuombe kwa Mwenyezi Mungu tu ili afanye wepesi ili mambo mengine yaweze kwenda fresh kabisa. Unajua uzima na afya tele ndo kitu ambacho inatakiwa kwa kila siku uwe poa kabisa. So kwa kila siku ambayo inaitwa leo, usisite kupiga goti japo kwa dakika moja au mbili tatu, au kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukujalia kuiona leo, sababu ni wengi sana ambao walitamani kuiona leo lakini imekuwa hivyo, imeshindikana, au sio bwana? Bana, hello sana kwa bingwa wangu ambaye karibia kila siku tunakuwa pamoja, yani kwa kila chupa ambalo tunakuwa tunaangusha unakuwa mtu wa kwanza kuipokea taarifa kwamba tayari kuna kitu kime trend, tayari tumeweza kukusanua. Lakini kama ndo kwanza umeingia kwenye channel hii hapa, nikukaribishe, lakini pia nikukumbushe kwamba uweze kusubscribe, yani ugusa maneno mekundu yaliyo chini ya video yako ili uweze kusubscribe na uguse hiyo alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kuzipata video zetu kila tutakapokuwa tunaposti, unakuwa mtu wa kwanza kuzipata video zetu, au vipi bwana? Yes, hiyo inakuwa ni kizazi sana. Bana, moja ya kitu ambacho kipo kwenye headlines, kitu ambacho kilichowafanya watu washangae au baki mdomo wazi, wengine kutokwa na maneno au kutokwa na mapovu, ni pamoja na Zuchu jana kujitapa kwa maneno fulani hivi, kuandika kwenye yake ya Twitter na kuwakashifu wasanii wake kwamba wamwezi kwa sasa hivi yuko mbele, kwa hiyo anahitaji kushindana, wamshindanishi na wanaume, manake wanaume ndio wanaoona wako moto kabisa kama wakina DiamondPlatnumz na wengine kibao ambao wanafanya vizuri, ambapo wasanii wa kike wamelala, yeye ndo anafanya vizuri peke yake. Kwa mawazo yake na mtazamo wake, hicho ndicho alichokisema mtoto mzuri Zuchu. Zuchu ni msanii ambaye kiukweli ametoka ndani ya muda mfupi, lakini mafanikio yake yamekuwa ni makubwa sana. Msanii wa kwanza wa kike kusainiwa pale WCB Wasafi, ikiwa ni miaka mitatu sasa iliyopita toka aweze kusajiliwa au toka aweze kusainiwa pale WCB Wasafi alivyoweza kutambulishwa. Amekuwa na mafanikio makubwa sana ndani ya muda mfupi, ambapo mpaka sasa hivi anawaongoza wasanii wa kike aliowakuta kuanzia subscribe mpaka followers wa Insta, ambapo ameweza pia kuperform kwenye majukwaa makubwa kinoma noma. Walichokiomba yeye jana ni kwamba mshindanishe tena na wasanii wa kike wa hapa Bongo kwa sababu ameshawapita mbali na wamwezi kwa lolote. Na maneno yake aliyosema. Cha kushangaza Zuchu ni alicho kiorozesha pale katika yale maneno yake au ile caption yake, watu wakashtuka, watu wakajaji sana, wengine wakaongea kwamba Zuchu inaonekana yuko Freemasons kabisa, wenda ndo maana amekuwa na mafanikio makubwa ndani ya muda mfupi. Hii ni baada ya Zuchu kuandika kwamba anawashukuru wazazi wangu, yote ni kwa ajili yenu na uwezo wa Mungu na Mungu. Hasa hapo kwenye Mungu na Mungu ambapo watu wamejaji sana, ni kwaje andike kwamba Mungu na Mungu, yani kwamba Zuchu mpaka sasa hivi inaweza kuwa yuko Freemason na anawatumikia miungu wawili, ambapo watu wamesema kwamba DiamondPlatnumz wana asilimia kama 80 hivi kwamba yuko Freemasons, ndio maana amekuwa na mafanikio makubwa pia kwa wasanii wote wa kiume, ambapo aliwakuta wasanii wengi sana kwenye game wao walitoka. Kuna wasanii kibao ambapo wakina Ommy Dimpoz, wakina Alikiba na wengine kibao walikuwa wameiti, lakini yeye aje akafanya mapinduzi, na leo tunaona mziki unawalipa wasanii wengi sana. Nadhani mnaelewa kwamba kuna platform mingi mingi zinazowawezesha wasanii kuvuna mipunga mingi mingi. So hata kama ni wewe unanisikiliza ni msanii, basi shtuka na uweze kupiga mipesa kwenye ma platform uko Spotify, Amazon, iTunes na ma platform mengine mengi, platform zaidi ya 150. Okay? Hicho ndio kitu ambacho kimefanya watu waseme kwamba Zuchu pia yuko Freemason, haiwezekani kuorozesha pale kwamba ni kwa uwezo wa wazazi wake na kwa Mungu na Mungu, au sio bwana? So hicho ndio kitu ambacho kimeleta gumzo, ambacho kumewafanya wasanii kibao wa kike kuonesha hali ya taharuki na hali kabisa ya kuumizwa na yale maneno ambayo mtoto mzuri Zuchu aliweza kuongea. Yeye aliongea kwa kujiamini kwamba hakuna mtu ambaye mpaka sasa hivi anamshinda, ni yeye kama yeye, anajielezea yeye kama yeye. Baadhi ya wasanii walokuja juu ni pamoja na Maua Sama, Nandy, Ruby, wasanii wengine kibao ambao wao wameongea mtaani. Nandy yeye amesema kwamba Mungu ni mwema na ni mwaka mwingine tena wa kuendelea kuwa balozi wa Guinness Fani Africa Mgwizi Watch Wamedouble the digital. Imagine unalala unaamka asubuhi na 250K. Jesus music is soft oh. Haya ni maneno ya mwanadada Nandy. Ni kama akawapiga vijembe Wasafi kwamba wanafanya sana mambo ya kubusti au kupromoti au kwa lugha nyepesi kuweka pesa YouTube au kwenye hizo platform nyingine ili ionekane wanapiga views nyingi. Sijajua ni kwa nini kasema hivyo, lakini tukija kwenye comment ya Mauasama, yeye kasema kwamba wasanii tupunguze mikwala, tutakuja kuuana kwa pressure au vipi bwana? Hiyo ni comment ya Mauasama ambayo yeye kaona kwamba bwana ya cheni bwana, tupunguzeni mikwala tutauana, sio? Mauasama pia ni msanii ambaye ni mzuri sana, ni msanii ambaye anajua kuimba, mwenye sauti kali, misili ya ndege mwanana, sio bwana? Ni msanii ambaye amefanya vizuri na kibao chake cha Iokote kipindi fulani hivi akiwa na msanii Anstonis, kibao chao kilifanya vizuri sana na mangoma yake kibao kibao ambao pia amefanya vizuri, lakini ile Iokote ilienda sana viral. Na msanii mwingine pia ambaye alikuja juu anaitwa Ruby Africa, msanii ambaye alifanya vizuri kipindi fulani hivi sana, ingawaje saizi amedrop, sijui ni baada ya kuachana na mpenzi wake Kusa, sijui Kusa alikuwa anamwandikia au vipi. Ni msanii ambaye alifanya vizuri kipindi ambapo alikuwa pale THT, kipindi cha Boss Ruge kabla hajafariki, Mwenyezi Mungu amrehemu, RIP Ruge Mutahaba, CEO wa Clouds FM pale, ambaye alifanya pia wasanii kibao wameenda, wakina Nandy, wakina Benenga, wakina Jay Melody unaosikia saizi wanaita, lakini ni mtu ambaye wasanii wengi wamepita kwenye mikono yake Ruge Mutahaba, wakiwemo wakina Mauasama pia wamepitia kwenye mikono yake na wasanii wengine kibao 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 kibao, wakina Barnaba, nilikuwa nimemsahau mzee mzima Barnaba. So Ruby comment yake akasema kwamba ngoma zenu 10 kwa mwezi ndo ngoma yangu moja kwa mwaka. Bana, hilo ni dongo kubwa ambalo Zuchu mwenyewe nadhani kalisoma, kaipatapata au kaipande kichwani, lazima imempa wenge. Tukienda kwenye comment za wadau bwana, kila mmoja kaongea la kwake, kila mmoja ameongea hili, umeongea la kwake. Huyu hapa anaitwa Lacy Makundi anasema mbona hauna nyimbo nzuri kama za Nandy, unajikutaje labda? Hiyo ni komenti yake. Lakini kuna Shizoka Jogoo anasema anataka ashindanishwe na msanii yupi wa kiume, aseme mwenyewe. Kuna huyu hapa mwingine anaitwa Mama Babla anakuambia kwa kipi hasa huyu mpuuzi kashaanza kujiona queen wakati bila Mondi sio lolote wala chochote. Mami Nasolo yeye anakuambia kabisa ni kweli kabisa Zuchu anajua kuandika, tofauti na wasanii wengine kabisa. Kuna huyu Bravo Touches anakuambia toa hit song sio kelele, toa sukari, toka sukari hamna hit song nyingine. Huyu hapa Misa Isabella anakuambia atoke Wasafi na aache kuliwa na bosi wake aone kama atafika popote. Huyu mwingine Jeremiah Nation anasema hujui bana. Kuna mwingine anaitwa Riziki Mlea anasema kwamba wanawake ni dhaifu au hawe kiba awe na kiba ya maneno na asirudishe wanawake wenzake nyuma, hivyo sio poa. Okay, hiyo ndio comment yake. Mwingine anakuambia atoke WCB afu aseme hiyo kauli. Mwingine anakuambia Nandy Mauasama vichwa, acha mashauzi yako. Anaitwa Safari Ngonyani. Huyu mwingine anaitwa Masofti anakuambia yani wewe ndo ujiweke huko sawa na wakina Mauasama na wakina Nandy, wasemaji. Mwingine anaitwa Kilindo anakuambia kwamba kuandika sio tatizo, anaandika nini? Ni haya matusi anayojivunia au vipi? Kuna huyu hapa mwingine yeye anakuambia kwamba kweli Nandy kipote huleta majivuno, maana kuna kesho, haijui kesho yake. Hiyo pia ni moja ya komenti yake. Lakini kuna huyu hapa mwingine yeye anakuambia kwamba mimi ni Mboka, mkazi wa Dar es Salaam, nikizungumza kwa dhati kabisa na kwa maoni yangu nikiwa na unyenyekevu bila kuwa na hisia binafsi, bila shaka, bila kumuuzi yoyote ambaye anafikiria tofauti na maoni yangu, ni kwamba Zuchu anajua sana. Bwana, tusimshindanishe kweli na wasanii wengine. Okay, haina noma. Huyu hapa mwingine anaitwa Nasolo Uwesu anakwambia unazunguka sana wewe, sema tu kwenye swala la uandishi Nandy hakuwezi hivyo. Okay, ni komenti yake. Huyu mwingine anaitwa ni kweli kabisa Zuchu anaandika sana. Binti K gani yeye? Huyu Teddy Lucas yeye akasema kwamba hivi huyu anamweza Ruby kweli, apeleke ujinga wake kule, apeleke Shepu yake ya ajabu ajabu na sura mbovu, utakuja kulia baadaye. Okay, hiyo ni comment yake pia. Huyu Kilemba Stylish yeye anakuambia ni kweli kabisa, level ya kushindanisha na wasanii wa kike bado, ushindane na Ustaz Juma huko unashindana na wasanii wenzako. Bwana, kwa habari nyingine ambazo zina trend na habari ambazo zipo kwenye headlines, usisite kusubscribe au kubonyeza hayo maneno mekundu yaliyo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe, na usisahau kugusa hiyo alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kuzipata video zetu. Bana, mimi nikutakia siku njema na asante sana.